Tangazo la kuuzwa kwa kiwanja. Ni kiwanja chenye ukubwa wa mita za mraba 10,000, kipo maeneo ya Isese jijini Mbeya, almaarufu kwa jina la Masaki ya Mbeya. Kiwanja hichi nambari 844 Kitalu HH kipo mita chache tu na ilipo shule ya sekondari ya Ulambya. Kiwanja hiki kinafaa kwa matumizi ya ujenzi wa shule ya msingi, chekechea, chuo, zahanati au kituo cha afya. Jiografia ya eneo hili ni ya kuvutia. Mandhari yake tulivu inashawishi kwa uwekezaji wa hoteli nzuri ya kisasa. Usikose kutumia fursa hii ya kipekee kabisa kukufikia ili uweze kuwekeza kwa gharama nafuu katika jiji la Mbeya. Bei yake ni rahisi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie nambari 0754 208 841 au nambari 0789 190 969 au tuwasiliane kwa njia ya barua pepe komba augustine@gmail.com. Mvua kubwa ya mawe ilionyesha kwa takriban dakika 20 katika jiji la Mbeya imesababisha kuangushwa kwa mti mkubwa unaodaiwa kuwa na maajabu unaoelezwa kuishi kwa zaidi ya miaka 100. MbeyaYetuOnlineTV imefika eneo la mti huo wa maajabu na kukutana na baadhi ya mashuhuda wanaoelezea historia na simulizi zinazohusiana na mti huo.
Ukikata matawi yake yanatoa damu. Nasikia hadi wafungwa waliajiriwa kukata huu mti lakini walishindwa. Mti watu wametaka kudondosha siku nyingi lakini umeshindikana. Nasikia umeishi miaka 150.
Anasemaga ukatiki.
Eh?
Anasemaga ukatiki
Ikiwa umeweza kuanguka kwa nini?
Alikuja babu wa jiji. Walimtuma wa jiji akaja akapruni wakachomea nani tanuri.
Kwa hiyo wanaosema kwamba mti haukatiki Sio kweli eh?
sio kweli. Hizo habari sio kweli.
2009 wamekuja magereza wamepruni. Wamekuja mara mbili, wamekuja watu 10, wakaja tena watu 5. Sasa hapo haukatiki kivipi? Ina maana walikuwa wanapunguza matawi basi tu kwa sababu ni mti wa familia. Bibi mimi mke mkubwa, mke mdogo, hapa palikuwa na nyumba ilibomoka. Mke wa nne, yule ndio alikuwa mke wa pili, huyu alikuwa mke wa tatu.
Kwa ulipandwa na nani?
Sina babu mwenye nyumba, babu.
Babu.
Babu. Na watoto wake hao.
Anaitwa nani huyo babu?
Mwasanguti.
Mwasanguti mwenyewe sio
yule kule ni mtoto wa nyumba hizi.
Ndio wamempa jina ni Mwasanguti.
Ameendeleza jina la hapa.
Okay.
Pa baba. Baba yako wewe anaitwa Mwafilombe. Na wewe mtoto unajenga jirani hapo nyumba na baba. Wanakuita nani?
Mwafilombe.
Na yeye ndivyo alivyoitwa.
Kwa hiyo huu mji ulikuwa wa Mwasanguti na mti ulipandwa na Mwasanguti. Toka una miaka mingapi kwa kukadiria?
Si tunasoma mwaka 76 mti upo. Tunaanza shule darasa la kwanza pale Maendeleo kwenye kiti cha darasa cha nyumbani jikoni. Tukamaliza kujenga kule Sinde. Tukaanza na darasa na kiti hicho hicho mpaka tunapata madawati. Mti upo.
Okay. Kwa hiyo ni mti mkongwe sana.
Ni mkongwe. Huo ni umeliwa na mchwa kule chini.
Kule chini inaonekana
mizizi imeoza. Lakini huku juu matawi mabichi.
Kwa hiyo ni moja katika maajabu, sio?
Ni moja katika maajabu sana.
Mama huyu ni mpangaji katika nyumba hii ambayo imeangukiwa na mti huo. Anasimulia namna ambavyo amenusurika wakati mvua hiyo inanyesha na mti huo kuanguka.
Yaani wamenifuata tu kazini kwangu watoto, ndio nafika nakuta alipo hivi. Japokuwa kuna watu wanazusha kwa kuna mtu wamekufa watu wawili, mtoto na mama mtu. Kitu hicho sio kweli. Wanadai mioto huwa inatokeaga. Sijui damu zinatoka, lakini mimi binafsi sijaisikitisha.
Watoto hawa ni miongoni mwa mashuhuda, wanasimulia namna mti huo ulivyoanguka.
Ndo radi kapiga, ndo mtu kayumba karudi, ndo kadondoka.
Ni wakati huo mlikuwa madarasani?
Tulikuwa darasani bado.
Tulikuwa darasani ndo kawa anadondoka. Kwani watoto wake walikuwa shuleni. Akawa mtoto amelala ndani, akawa ameenda akamchukua, anashangaa mti ukawa umedondoka chini.
Mbali na mti huo kuwa na maajabu yanayoelezwa kuwepo, mti huo ulikuwa ni makazi na hifadhi kwa ndege hawa ambao kwa sasa watalazimika kutafuta makazi mengine kujihifadhi.
Nzima.
Nini? Mangwale ndio manini?
Yale kule wenyewe anapaa yale kule. Amelikuta nzima.
Nilikuwa juu ya mti? Yale mangwale ni manini?
Eti anataka eti akae.
Yale kule mandege yale.
Mandege ndio inaitwa mangwale. Kwa hiyo lilivyoanguka li mti na lingwale lilikuwepo.
Yote yamekimbia. Hadi mayai.
Hapa ni nyumbani kwa mzee Agre Nkuse Mwasanguti eneo la Manga, ambaye ndiye mmiliki wa mti huo uliopandwa na marehemu baba yake miaka mingi iliyopita. Anaelezea aina ya vituko vinavyodaiwa kuwepo katika umri wa mti huo.
Mzee Mwasanguti,
Babu yuko wapi?
Yupo chumbani.
Mzee Masanguti. Naam, Mzee Masanguti. Naona huu mti mkongwe kabisa ambao ulikuwepo katika eneo la watu wanasema kwamba ulikuwa mti wa maajabu na hivi na hivi.
Ndiyo,
Hili jambo likoje?
hizo ni hadithi za mambo yasiyoonekana, kwa hiyo hatuyaelewi hayo.
Okay.
Japokuwa tuna fununu kidogo, lakini kuambia wanadamu sio kazi rahisi kukuelewa.
Aha. Aha.
Kwa mfano, nitaongea majina ya watu alafu
Usitaje majina ya watu, elezea tu.
kwa sababu siku moja nikaona watu wengi, wengine wadogo zangu wa hapa hapa majirani, na wengine wakaruka kama njiwa vile, wanasema unamuona huyo, unamuona huyo, wananiambia mimi unamuona huyo, wanasema anatuona, anatuona, lakini umewahi kumsikia anasema kwa watu? Wakaruka kama wale njiwa weupe wale tunaita nyangi nyangi, Kiswahili tunaita nini wale nyangi nyangi, hivyo hivyo nyangi nyangi, basi ni kitu kama hicho.
Hivyo hivyo nyange nyange.
Kwa hiyo hivyo ni hii ni dunia ya hizo roho ziko.
Kwa hiyo kuna ukweli wote kwamba huu mti ulikuwa ni mti wa maajabu. Upo ukweli huo?
Hakuna kitu kama hicho kwa
Mbona unaeleza mambo ya kufikirika kuhusiana na
wewe unakuja kumpeleleza, si unanipeleleza upate mambo ya ajabu ajabu.
nieleze sasa ukweli halisi sasa juu ya ilivyokuwa.
Basi ndivyo ninavyoelewa mimi. Sasa watu wanasema oh, uchawi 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 ni upuuzi tu, kuna uchawi lakini roho za watu
Watu walikuwa wanakuja kuukata nasikia, lakini haukatiki. Sivyo?
ni uongo, ni uongo, ni uongo.
Ulishawahi kukatwa mara kwa wakati fulani?
Mimi ndiye nilizuia kukata kwa sababu ya ndege hawa wametoweka nchini, hawaonekani.
Aha.
Na mzungu mmoja aliwahi kuja akajaribu kutoa kusema nani, mtu mmoja akasema wangu, akapewa hela ili wale ndege wasipotee. Sasa kilichouangusha mti, juzi imenyesha mvua kali sana. Mimi ninavyoielewa mvua ile inatoka Ziwa Tanganyika, imekuja ndio inayoangusha migomba kwenda nyumbani. Sasa hapa kwenye mti ikaweka kutota, alafu jana imenyesha tena, imetoka kule. Hii ninajua ni mvua ya Ziwa Nyasa, imenyesha nayo ikanyesha nyesha, ikaonyesha kama inataka kutoa mawe, lakini kwa hiyo ikapafanya pale chini pawe laini. Alafu imekuja ya leo sasa mawe matupu inanyesha. Kwa hiyo ulaini ule uliokuwa chini, upepo ilikuwa rahisi sana kwake kuchukua. Kwa hiyo upepo ukaangushia huko. Mimi nashukuru kitu kimoja tu, kwa sababu haukuangukia nyumba za watu.
Ile nyumba iliyoangukia ni nyumba ya kwenu, sio?
Ya kwangu.
Aha, okay.
Mama yangu mdogo alishakufa na mle niliweka mpangaji, basi ndio hivyo.
Ya kwa kuanguka huo mti sasa hivi umepata tija na kupata mbao na hivi na hivi.
Ndio, lakini sio ina raha. Mimi napenda miti. Hata hivyo nilikuwa napanda miti, lakini mambo ya ukoo yana matatizo. Kwa nini napanda? Ndio wanataka miti yazuie hapa.
Kwa hiyo hapo utachana mbao sasa.
Sasa huu nitauchana mbao.
Au utauza kuni?
Kuni zipo kama kuni, mbao kama mbao, lakini mgumu sana. Sio aina ya milingoti ile mingine, ni mgumu.
Kutoka hapa katika eneo la Manga, katika mti mkubwa unaodaiwa kuwa na maajabu ambao leo hii umeangushwa na mvua kubwa iliyoonyesha kwa takriban dakika 20. Mimi ni Rashidi Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.